Mbunge wa jimbo la Segerea jijini Dar es Salaam kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Bonnah Kamoli amewataka wakandarasi wanaotekeleza miradi mbalimbali katika jimbo hilo kuhakikisha wanatekeleza kwa wakati ili kusogeza huduma bora kwa wananchi. Bonnah ametoa maelekezo hayo katika ziara yake ya kukagua maendeleo ya miradi iliyo ndani ya jimbo hilo inayotekelezwa na TARURA.
Jimbo letu la Segerea lina matatizo mawili makubwa. Kwanza miundombinu, lakini la pili maji. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kutuangalia kwa ishu ya miundombinu na maji, na tunaishukuru hapa ilipofikia kwa sababu kwa kweli hii barabara ikitengenezwa kwanza itakuwa ni barabara ambayo inatoa watu wengi, kama nilivyosema mwanzoni kwamba kuna watu ambao wanatoka Kimara, kuna watu wanaotoka sehemu nyingi, yani wilaya nyingine ambayo labda wilaya ya Ubungo au wilaya nyingine tofauti kuja kupitia Segerea. Kwa hiyo hii ni barabara ambayo inatoa wananchi wengi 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 sana, na kama ninavyosemaga kila siku kwamba kuna barabara nyingi ambazo serikali inatakiwa iziangalie, kwamba kuna barabara kwa siku magari yanaweza yakawa yanapita 10,000 na kuna barabara kwa siku yanapita magari 50. Kwa hiyo serikali ikiangalia ile barabara ambayo inapitisha magari mengi itakuwa imetuondolea changamoto kwa wananchi. Na sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam hatuhitaji mbolea, hatuhitaji kitu kingine. Sisi tunachohitaji ni miundombinu, tunahitaji maji. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunaishukuru serikali kwa hapa ilipotufanyia, lakini pia tunaendelea kuwashukuru watu wa TARURA kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya TARURA wilaya ya Ilala kwa kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri kwenye upande wa miundombinu. Nimeona sehemu nyingi, sehemu ambazo tunaenda sasa kufanya miradi, nimeona miradi inaendelea kwa spidi nzuri, lakini nilikuwa naomba tu wataalamu wetu waendelee kusimamia kwamba pamoja na kwamba spidi ni kubwa, lakini iwe ya ubora, kwamba barabara inapojengwa basi barabara isije tena ikaanza tena kuleta matatizo au ikarudiwa tena. Kwa hiyo zijengwe kwa ubora. Na nishukuru kitu kingine ambacho nilikuwa sikifahamu ambacho injinia amekisema kwamba hii barabara pamoja na kujengwa lakini itakuwa na taa. Kwa kweli kama barabara itajengwa alafu hakuna taa, ina maana kutakuwa bado usalama sio mzuri, lakini watakapotuwekea taa pia mazingira yatapendeza, lakini pia usalama kwa watu ambao wako pembezoni mwa hii barabara.
Tuna mradi wa ujenzi wa barabara sisi kwenye majina yetu kule tunaita Segerea kwenda Maji Chumvi. Kwa maana Segerea Kisukuru kwenda Maji Chumvi. Tunajenga kwa kiwango cha lami kipande cha mita 500 na kitagharimu takriban shilingi milioni 900. Lakini ndani yake tutajenga barabara kwa kiwango cha lami, tutajenga na mifereji kwa ajili ya maji mvua, na mwisho kabisa tutafunga na taa kwa ajili ya usalama wa watumia barabara. Sio taa za kuongozea magari, hapana, ni zile taa za kuweka mwanga muda wa usiku. Na mradi wetu huo ni wa muda wa miezi 6 na umeanza mwanzoni mwa mwezi Oktoba, kwa around mwezi Mei mwakani tutakuwa tunakamilisha na kukabidhi. Lakini kwa spidi ya mkandarasi tulionayo tuna uwezekano wa kukamilisha kabla ya wakati. Kwa hiyo ni mategemeo yetu baada ya hapo kipande hiki kitakuwa kinahudumia wakazi wa hapa kwa kiwango cha lami. Lakini pamoja na hayo pia hii barabara imepata fedha nyingine kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, wametutengea takriban shilingi milioni 550 kwa ajili ya kujenga kipande kingine cha mita 300 kiwango cha zege ambacho kitaanzia upande wa Maji Chumvi kuja huku. Sasa barabara yetu toto ina kilomita 2.5. Kwa hiyo tukitoa hizo 800 na maana tutabaki kama na 1.7 ambayo tutaendelea kuiupdate kwa bajeti zijazo kwa wakati mwingine.